Paulo mtakatifu walimchukulia kwamba yeye tu ni muuaji, lakini Paulo alikuwa sio mdogo. Paulo alitenda uovu sana. Akiitwa Sauli alikuwa ni shida tupu. Lakini Paulo bwana, katika ile safari yake ya kwenda Damasko, ambayo sina uhakika kama alifika wala Damasko hakufika, huko njiani mambo yakageuka. Huko njiani akabadilika kabisa, akawa chombo cha Bwana, akaanza kuhubiri. Haleluya, amen. Akaanza kuhubiri kwamba Yesu Kristo ni Mungu kweli na ni mtu kweli na amekufa kwa ajili ya wokovu wa dunia, kwa ajili yangu mimi Paulo. Watu wakasema, ni Paulo yule tunamfahamu, ni Paulo yule alikuwa muuaji, ni yule yule. Halafu akajustify, ilibidi aji ameandika mara nyingi sana kwenye barua mbalimbali kwamba mimi Paulo ambaye nilikuwa hivi, sasa nimebadilika, nimekuwa mtu wa Mungu. Mimi ambaye nilikuwa muuaji, ambaye nilitesa kanisa, mimi natoa ushuhuda wangu kwamba kanisa ni njia halali ya kueneza utukufu wa Mwenyezi Mungu na ufalme wa Mwenyezi Mungu duniani.